Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa kukudokeza tu, katika magazeti ya leo kuna habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi moja inamuhusu George Amani Mpole, mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, akitokea kunako klabu ya Geita Gold. Kumekuwa na habari nyingi zikimhusisha George Amani Mpole kujiunga na Simba Sports Club, lakini hii leo kupitia magazeti George Amani Mpole ameweza kufunguka kuhusiana na yeye kujiunga Simba Sports Club. Pia hapo jana tuliweza kuona habari nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Fiston Kalala Mayele, top scorer wa Dar es Salaam Young Africans akitokea DRC Congo. Habari zilikuwa zikimuhusisha kujiunga na wababe wa Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs, lakini kupitia magazeti ya leo utakwenda kujua Fiston Kalala Mayele nini hatima yake na Dar es Salaam Young Africans. Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, alijiunga na Simba Sports Club msimu jana akitokea Dar es Salaam Young Africans, naye ameibuka kuwa vichwa vya habari baada ya interview aliyoifanya na chombo kimoja cha habari pale jijini Dar es Salaam. Bernard Morrison amezua gumzo kwani ameweza kufunguka mambo mengi yanayomuhusu CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Amefunguka nini? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Fainali ya Azam Federation Cup inakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastalunion. Unajua nini kinakwenda kutokea? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho, na bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze na gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema upande wa michezo lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Mayele yupo sana Yanga Sports Club, mkataba wake kumweka hadi 2023. Habari inapatikana ukurasa wa 19 gazeti la Raia Mwema. Na habari nyingine inasema kuwa Alakeli kutupwa jela miaka 30. Habari inapatikana ukurasa wa 18. Mpenzi mtazamaji, tukirudi katika habari ya Fiston Kalala Mayele, hapo jana kulikuwa na taarifa nyingi sana zilikuwa zikienea kupitia mitandao ya kijamii, lakini zilikuwa zikimhusisha Fiston Kalala Mayele kwenda kusaini Kaizer Chiefs, lakini baada ya muda mfupi CEO wa Dar es Salaam Young Africans Senzo kupitia kituo kimoja cha redio aliweza kuthibitisha kuwa Fiston Kalala Mayele hawezi akaondoka Dar es Salaam Young Africans, na kama Fiston Kalala Mayele ataondoka Dar es Salaam Young Africans, basi na yeye Senzo Mbatha anaweza kuondoka Dar es Salaam Young Africans kama CEO. Hayo ni yalikuwa maneno ya CEO wa Dar es Salaam Young Africans Senzo akithibitisha kwa uwepo wa Fiston Kalala Mayele katika mitaa ya Jangwani. Lakini habari nyingine inasema kuwa Morrison ni muda tu Yanga. Morrison ni muda tu Yanga, aeleza sababu ya kuikataa Simba. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye mkataba wake unaisha hivi karibuni. Yeye hapo juzi aliweza kufanya interview ama mahojiano na kituo kimoja cha televisheni ambapo aliweza kufunguka mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi aliweza kusema kuwa yeye hakuwa na matatizo ya kifamilia kama Simba Sports Club ilivyoweza kueleza, ila kulikuwa na mambo mengine tu, lakini Bernard Morrison ameweza kufunguka mengi sana yanayomuhusu CEO wa Simba Sports Club, masuala ya kupunguziwa mishahara na mengi katika hayo Bernard Morrison ameweza kufunguka. Na habari nyingine inasema kuwa Majaliwa aipa tano Yanga. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo inasema kuwa Mayele adaiwa kuuzwa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, na taarifa hii aliweza kuikanusha CEO Wa Dar es Salaam Young Africans Senzo Mbatha alisema kuwa Mayele hawezi akaondoka Dar es Salaam Young Africans. Kama Mayele ataondoka, basi na yeye ataondoka Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine inasema kuwa Morrison afunguka sakata zima kuondolewa Simba Sports Club. Na gazeti la Majira upande wa michezo, habari kubwa inasema kuwa Coastal Yanga zatunishiana misuli fainali ya Azam Sports Federation Cup. Waziri Mkuu aipongeza Yanga kwa ubingwa. Morrison afunguka mazito kuondoka Simba Sports Club. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Yanga ya mkosha Majaliwa, bodi ya ligi yalia ukata Ufaume kukiwasha na Misri leo. Mfaume kukiwasha na Misri leo. Hizo ni habari katika upande wa masumbwi. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Morrison atibua dili la mkongo Yanga. Minziro haofia Mpole kutua Simba Sports Club. George Amani Mpole kutoka Geita Gold, mfungaji bora hivi sasa wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, amekuwa akihusishwa na kujiunga na miamba ya pale Msimbazi wana Lunyasi Simba Sports Club. Senzo afunguka Mayele kutimkia Kaizer Chiefs. Wachezaji Simba wamkataa Bernard Morrison. Amani Guardiola kukosea sana kumuuza Jesus. Amani Guardiola kakosea sana kumuuza Jesus. Hapa ikumbukwe kuwa Manchester City imeweza kumuuza striker wake Mbrazili Gabriel Jesus na kumruhusu kwenda kujiunga na washika mtutu. Hapa tunawazungumzia washika mtutu wa London Arsenal. Na habari nyingine katika gazeti la Champion nasema kuwa Bangala Juma wa hapa fainali FA kesho. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Mpole avunja ukimya, aitaja Simba, afunguka vita yake na Mayele. Bangala Aucho wana jambo lao, wamo Sure Boy na Jobu Nabi anika mkakati mzito. Azam FC imeanza kazi. Tumeweza kushuhudia Azam hapo jana ikisajili kwa fujo kabisa. Tumeona miamba kutoka Ivory Coast wakitua, bila kumsahau kocha wa magolkipa kutoka Hispania ameweza kutua pia pale pale Azam, na hii ni kutokana na kauli ya mmiliki wa Azam mwenyewe Bakhresa. Amesema kuwa hivi sasa ameamua kushika upanga na kuingia vitani mwenyewe, na kazi yake tumeanza kuiona hapo jana katika usajili walioweza kuufanya. Mpenzi mtazamaji, kama bado hauja subscribe channel yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.